Naam, Januari 11, 2024. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, naendelea kukuhimiza subscribe, kitufe ni hapo chekundu ambacho kimeandikwa subscribe. Ukibofya utakuwa umeshakuwa mwanafamilia yetu na chochote kizuri ambacho kitakuwa kikihappen basi utakuwa wa kwanza kufikia. Lakini Happy New Year kwako wewe ambaye kwa mara ya kwanza, kwa sababu hii ni exclusive yangu ya kwanza, tunakutana kwa mwaka huu wa 2024. Naamini mwaka huu wa 2024 utakuwa wa heri na baraka nyingi pia kwako. Mimi naitwa Dani Kaboma kama nilivyokuambia, lakini hii ni another exclusive interview kubwa na nyingine pia inaruka kupitia hapa hapa Icon TV kwa mara nyingine kwa 2024. Nipo na Feris Kamugisha, ni mwenyekiti wa ngome ya vijana mkoa wa Dar es Salaam kupitia chama cha ACT Wazalendo, na kama tunavyofahamu pia chama cha ACT Wazalendo kimetangaza uchaguzi rasmi wa ngome zake zote, lakini chama mama kwa ujumla mikoa yote ya Tanzania bara, sijajua kwa upande wa Zanzibar.
Mikoa yote, mikoa yote Zanzibar ya.
Na Zanzibar pia. Mambo vipi kwanza?
Salama Dani.
Nimefurahi kukuona nde Happy New Year.
Nawe pia, na mimi nashukuru sana kuwa na wewe hapa. Tunafungua mwaka. Nakumbuka jambo la pekee ni kwamba mwaka jana tulifanya exclusive kama hii wakati nimechaguliwa kuwa mwenyekiti.
Hivi ilikuwa ni mwaka jana?
Yes, mwaka jana. Na sasa tunafanya wakati ambao nahitimisha uongozi wangu nawe. Kwa hiyo na jambo la baraka, na sijui kwa nini imekuwa hivi, lakini nashukuru.
Na umejiandaa pia kwa maanake kwenye tunakwenda kwenye kipindi cha uchaguzi Feris, na huwa unafahamu, mtazamaji pia huwa unafahamu kipindi cha uchaguzi huwa tunaona kuna kuaga na kasheshe, lakini kuna kuaga na misukosuko mingi. Moja misukosuko, kuna watu wakikosaga pia nafasi huwa wanaamua kujitoa pia kwenye chama, kujiengua moja kwa moja, lakini huwa wanataja shutuma mbalimbali. Kuna wakati mwingine huenda kuna baadhi ya viongozi wanakuwa na watu wao ambao wanawataka wao wenyewe. Unaona, nataka nijue kwa upande wako umejiandaje pia na haya, kwa sababu haya huwa yanatokea. Na we kama mwenyekiti ambaye unamaliza pia muda wako umejiandaaje, lakini pia umejipangaje pia kuhakikisha haya pia hayawezi pia kutokea?
Chama chetu bwana ni chama ambacho tunachokisema ndicho tunachokiishi. Yaani yale ambayo tunayakataa kwa CCM ndani ya chama hayana nafasi hata kidogo, hata tone. Kwa hiyo ni chama ambacho katika michakato hii mara zote huwaga ni ya uwazi mkubwa sana. Ni chama ambacho kina demokrasia ambayo saa nyingine unasema hii mbona imepitiliza sana ndani ya ACT Wazalendo. Kwa hiyo ukimwona mtu ndani ya chama hiki baada ya kukosa nafasi anaondoka, huyo unasikitika na unasikitika kwa sababu of course kama mtu mwanachama wenu kwa kukosa nafasi ameondoka, inatuuma na inaniuma mimi, inaniuma kwa maana haelewi sababu gani tupo katika hili jahazi la zambarau.
Huwa inakuuma, lakini
Yaani natamani angejua kwa nini tupo katika hili jahazi la zambarau. Sisi hatusukumwi na nafasi zaidi, sisi tunasukumwa na mabadiliko ya Watanzania. Kwa hiyo unaweza ukatumika kwa nafasi yoyote ile uliokuwa nayo. Yaani mimi leo Felix naweza nikawa mwenyekiti wa tawi, lakini nikatumia nafasi yangu, nikaitumikia vyema nafasi yangu, inatosha, ili mradi lengo letu liweze kutimia. Issue sio kuwa katika ngazi fulani, ni nafasi uliokuwa nayo unaitumikia vipi.
umejipanga pia. Na wanasemaga wajumbe sio watu wazuri, na ni wakati ambao wajumbe huwa wanatumia nguvu zao pia ambazo walizokuwa nazo. Kila mjumbe huwa analinga pia kwa ujumla. Wengine wanatuambiaga kwamba wajumbe hili waweze kukupigia kula upate nafasi, lazima una chochote kitu pia. Wanasema upite kuzungumza nao vizuri. Unaona, wewe umejiandaje pia kwenye hili? Kwa sababu pia ni kipindi ambacho wajumbe huwa wanatumia pia nani uzao vizuri. Nilikuwa nataka pia nijue kwa upande wenu.
Wajumbe wa ACT Wazalendo ni wajumbe smart.
Hakuna cha kuwapa chochote kitu wala nini.
Wajumbe wa ACT Wazalendo hususani nazungumzia hususani kwa ngome ya vijana, ni wajumbe smart, wanajua nani, muda gani na kwa nini.
Lakini ushakusikia watu wanatoa rushwa pia huko.
Sasa rushwa ina namna ya kutafsiriwa, lakini miongoni mwa mambo ambayo ndani ya chama chetu na viongozi wetu ni wakali sana, na yani ukibainika Kwamba wewe ni sehemu wa jambo hilo, mara moja hauna sifa ya kuwa mgombea ama kuwa kiongozi. Yaani huwezi. Huwezi.
Mbona watu wa sasa wanatumia pesa na tumewahi kusikia kwenye baadhi ya chaguzi nyuma huko.
Za ACT ama za chama gani?
Humo kwenye chaguzi hizi.
Chaguzi ina budget. Hiyo ndani haiepukiki. Sasa ndio nikasema rushwa inategemea tafsiri yake ni vipi, lakini ndani ya chama chetu viongozi wetu ni wakali sana, na chama chetu miongoni mwa, ukisoma ile misingi 10 ya chama, sisi chama chetu yani tunachokisema ndicho ambacho tunakiishi. Nimesema yale tunayoyakataa kwa muovu CCM hatuwezi kuyabariki ndani ya chama chetu. Naam.
Na tunakwenda kipindi cha uchaguzi Faris, uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini pia chaguzi za serikali za mitaa kwa mwaka huu wa 2024, lakini pia uchaguzi mkuu wa 2025. Nilikuwa nataka nifahamu kwanza, moja ya vitu vikubwa ambavyo ACT Wazalendo walikuwa wakivipigania kwa mwaka huu uliopita wa 2023, walikuwa wanadai pia ipatikane tume huru ya uchaguzi mapema zaidi ili kuelekea kwenye uchaguzi huu wa serikali za mitaa. And then kwa sababu swala la katiba mpya ni mchakato mrefu, basi lianze pia swala la tume huru pia uchaguzi. Lakini mpaka time hii tunazungumza bado tume huru ya uchaguzi haijapatikana, mnakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Nilikuwa nataka nifahamu, una matumaini au una imani na tume hii ya uchaguzi ambayo ilikuwepo pia sasa hivi kuelekea kwenye uchaguzi huu wa serikali za mitaa? Lakini je, una imani na ofisi ya msajili wa vyama vya siasa?
Kwa uwazi kabisa hatuna imani nayo, sina imani nayo, na ndio maana sisi tulianza mapema kusema tume ule uchaguzi kuelekea katiba mpya. Tulitazama kwamba huenda tukafika katika chaguzi hizi 24, 25 bila kuwa na katiba, kwa sababu katiba ni process, inaenda kubadili miundo ya kitawala na mambo mengineyo, sio jambo la leo kesho kwa limekamilika. Kwa hiyo tukasema kipindi hiki cha mpito angalau tukiwa na tume ule uchaguzi iweze kutupitisha katika kupata viongozi sahihi ambao katika kuliendea hilo jambo la katiba. Kwa hiyo tuna imani na tume iliyopo na tuna imani na ofisi ya msajili wa vyama vya siasa, na hatuna imani kwa sababu tuliyasema hayo tokea awali, japokuwa mwanzo ilikuwa ni ngumu watu kutuelewa, walitubeza sana, wengine walituziaki, lakini imefika wakati sasa wote wanaimba wimbo mmoja kwamba wanaamini kwa nyakati tuliokuwa nayo ni kweli haiepukiki, ni bora tupiganie tume huru ya uchaguzi alafu twende kwenye katiba, kwa sababu issue ni muda, wakati tuliokuwa nao. Chama chetu kiliona mbali sana. Sisi ni chama ambacho niseme kina viongozi makini sana, yani kina watu ambao wana maono ya ajabu sana, lile ambalo wewe ulioni kesho viongozi wetu washaliona. Kwa hiyo saa nyingine inakuwa ni ngumu katika watu wa kawaida kuwaelewa kitu gani wanachomaanisha ama wanatazama nini, lakini sisi tuna wajibu wa kuwafundisha na kuwaelezea, na tuliwaambiaga tuwavumilie. Yaani kuna wakati mnaambiwa wavumilieni tu, kuna muda utafika wataimba wimbo ambao wenyewe mnaoimba, na ipo hivyo sasa. Watu wote wameungana na ACT Wazalendo kuona umuhimu wa tume huru kuelekea katiba mpya. Tuitegua huo mtego, kama tukifika 24, 25 bila katiba, mchakato wa tume huru ya uchaguzi tupeleke katika mchakato wa chaguzi.